Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqa al-insana min tin wa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Wa usalli wa usallim ala man arsalahu rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi waltazama bi tariqatihi, amma ba'd. Uhayyikum bi tahiyyati al-Islam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nawakaribisha tena katika misururu ya darasa zetu za Ramadhani, ikiwa leo ni halaka ya 19. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia mimi na wewe kuwa ni wale waliojaliwa kuipata Ramadhani ya mwaka huu. Kwani ni wangapi katika ndugu zetu, katika rafiki zetu tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, lakini hatukuweza kuwa nao Ramadhani hii. Hii ni katika neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi, na ni fursa na nafasi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa sisi ili turegee nyuma na tufuate yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie kila jema tulilofanya na atughufirie na atusamehe kila ovu ama baya iliyokuwa tumelifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani na kabla yake, na inshallah tuwe ni katika wale walioongoka. Ama ndani ya Ramadhani kihakika tumepata masomo mingi ya kuweza kujifundisha, ambao masomo kama haya tunatakaniwa tuwe ni wenye kuyabeba na kuyatumia katika miezi 11 mingine iliyobakia. Katika mwezi wa Ramadhani tumejifunza kuongeza katika kufanya ibada na kuhakikisha kuwa ibada zetu twazifanya na twazitekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tulifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia safi, na tukajaribu kuziweka sawa ibada zetu na kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kando na kufaradhiwa saumu, Al-Qur'an Al-Karim kama hii ambayo tumeisoma usiku na mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ina ahkamu ya kila jambo linalohusu maisha yetu. Iwe ni ahkamu zinahusiana na iktisad, economics, ikiwa ni ahkamu zinazohusiana na nidhamu ya kijamii, ikiwa ni ahkamu zinazozungumza masala ya hudud na kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yote yamo katika Qur'an kama hii. Tunaojifunza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuwa kama tulivyoshikamana na ahkamu ya kufunga, tukaitikia mwito wa kufunga, tuitikie pia miito haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatulingania nayo. Tujiepushe na riba, tuhukumu kwa kitabu na tupeleke maisha yetu yote kulingana na Qur'an al-Karim. Ama katika somo lingine tuliweza kupata katika mwezi wa Ramadhan ni kule kushindana baina yetu katika kufanya mambo ya kheri. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kila siku zinapopita katika Ramadhani tuna compete baina yetu na kujaribu kushindana katika kutekeleza mambo ya kheri, ikiwa ni katika kushindana kuisoma Qur'an, ikiwa ni katika kushindana katika kuinuka katika qiyamul layl, ikiwa tunashindana katika kujikurubisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuendelee na himma hii ya kushindana katika kufanya mambo ya khairi, ima katika ni kutoa ama katika kutekeleza awamiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibn Mas'ud asema kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la hasada illa fi ithnatayn, rajulun ataahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, wa rajulun ataahu Allahu hikmatan fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha. Mtume alayhi salatu wassalam asema hakuna hasad isipokuwa katika Hali mbili ni kuwa na hasad na mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa uwezo na akawa ni mwenye kuitumia kwa njia ya haki, uwezo wa mali, na mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa hikma, alimpa ilmu na akawa ni mwenye kuifanyia kazi na ni mwenye kuifundisha ilmu kama ile. Kwa hiyo hali kama hii ya kuweza kucompete baina yetu na kushindana katika mambo ya kheri iwe ni yenye kuendelea katika miezi inayofuatia. Na kwa hakika ibada hii ya saum imetufunza funzo kubwa sana la sabr, tukaweza kuvumilia na kutofanya maovu na kutomaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali kama hii ya kujifunga na sabr tuwe wenye kuendelea nayo katika miezi inayofuatia, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatoacha kututia katika mitihani, na mitihani kama haya hatuwezi kufaulu isipokuwa ni tuwe na sabr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiris sabirin. Kwa hiyo bishara njema ni kwa wale wenye kusubiri. Kwa hiyo subra kama hii ambayo tumejifundisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwe ni wenye kuendelea nao na kuvumilia katika yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakayotupa mitihani juu yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotupa amri ya kufunga, tumeona kuwa ulimwengu mzima palipo na Waislamu, North, South, East, West, kote Waislamu walitikia mwito kama huu, na amali kama hii imetekelezwa na mamilioni kama si mabilioni ya Waislamu walioko katika ulimwengu kama huu. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tutaona waumini wanakuwa wenye kuungana kufanya jambo lile lile na kwa sababu hiyo hiyo wanafunga, na wote kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajifunga matajiri, maskini, mkubwa, mdogo, wanaume, wanawake, sote katika ibada kama hii ya funga, na kila mahali inatekelezwa kulingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka na kwa nia ya kumfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi sisi tukaishi maisha yetu kipekee yetu bila kujua hali za Waislamu ndugu zetu kokote walipo ulimwenguni, na iwe ni jambo lenye kukukera na unalihisi ndani ya roho yako kuwa wataka hali ya ndugu yako kama ule iwe yenye kubadilika kutoka hali mbaya mpaka hali nzuri, hali ya mateso mpaka hali ya amani na umakinifu. Na tushikamane na kamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuambia katika sura Ali Imran, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mtume alayhi salatu wasalam aliufananisha umma huu ni kama mwili mmoja, ambao mwili kama huu sehemu yake ikiwa ni yenye kupata maradhi, basi mwili mzima huwa ni wenye kuumia na huwa ni wenye kukesha kwa homa. Hii ndio hali sisi Waislamu tutakao tuwe nao. Leo tukiangalia hali za ndugu zetu Waislamu haziridhishi. Ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhan tuliona namna gani ndugu zetu wa Palestine waliweza kuvamiwa na kuuliwa mpaka misikitini na maadui wa Mwenyezi Mungu na maadui wetu Mayahudi. Hatuwezi tu tukanyamaza kimya, tusiyazungumze mambo kama haya na tusione kwa mambo haya hayatuhusu, bali yanatuhusu. Hii si kadhia tu ya Palestine wala kadhia ya Waarabu, la, hii ni kadhia ya Waislamu. Masjid Aqsa leo imekaliwa kimabavu na Mayahudi. Wako wapi akina Salahuddin al-Ayyubi waende wakaukomboe Masjid al-Aqsa? Haya ni katika machache ambayo tuliweza kuyazungumza, kuona ni mafunzo gani na masomo gani tuyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii itakuwa ni halaka yetu ya mwisho, kulingana tena tumekaribia kumaliza Ramadhan.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuomba tutakabalie saumu zetu na ibada zetu, atujalie ni wale waliofaulu na atuepushe na moto. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.